Katikati ya jiji la Dar es Salaam, barabara ya Msimbazi, ukitokea mataa ya Uhuru kuelekea kituo cha polisi Msimbazi, kabla ya kukikuta kituo cha Msimbazi mwendokasi, au ukitokea Fire kama unaelekea mataa ya Uhuru, ndani ya barabara hiyo hiyo ya Msimbazi, ukivuka kituo cha mwendokasi Msimbazi, jirani kabisa na klabu maarufu ya Simba, utakutana na jengo refu la ghorofa ambalo lipo mkabala na benki ya Azania tawi la Kariakoo. Unaingia kwenye jengo hili, pandisha ghorofa ya 4. Hapo ndipo utakapozikuta ofisi za GNM ambao ni wasafirishaji wa mizigo. Nilitaka kujua GNM inafanya kazi katika nchi ngapi?
GNM ni kampuni ambayo tumeanza mwaka 2010 tukiwa na main office China na tukiwa na branch hapa Tanzania. Lakini baadaye 2013 tumepata usajili wa kudumu kutambulika nchini China kwamba hii kampuni sasa imeshasajiliwa na serikali ya China inatambua. Baadaye tukafanikiwa kufungua branch nyingine Uganda. Kwa hiyo sasa hivi GNM ina ofisi China ambayo ndio makao makuu na branch office ikiwa Tanzania na nyingine ipo Uganda. Lakini bado hatujafika, tuna mpango na kuendelea kufungua ofisi zaidi. Kuna soko moja China ambalo linaitwa EU. Tukitoka hapo tena tutakwenda nchi kama Rwanda na Zambia, kwa sababu matarajio yetu GNM ni kuwa ni the leading company katika hii ukanda wa Afrika Mashariki.
Kwa mteja ambaye anataka kuanza kufanya shughuli za usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, anafanya nini?
Kama unavyojua, China ni kitovu cha biashara, naweza nikasema kwamba katika dunia nzima. Zamani tulikuwa tunafikiria kwamba labda ni Afrika, lakini baadaye tukagundua kwamba nchi zote sasa hivi wanategemea China kwa ajili ya kupata mali. Kuna watu wengi ambao walitamani kufanya biashara, lakini unakuta watu wengi kutokana na kuogopa kwamba China labda kuko vipi, inawawia ni ngumu sana. Lakini sisi kama ofisi ya GNM tuna utaratibu wetu. Mtu akitaka kuja kufanya biashara hajui A wala B, anaweza kaja ofisini kwetu Dar es Salaam. Kama yuko Uganda anakwenda kwenye ofisi zetu, tutampa utaratibu unaotakiwa. Baadaye sasa sisi tunaweza kumwandalia invitation letter. Tukishamwandalia invitation letter tunamtumia huku, anapata visa ubalozi.
Bila shaka kila ambaye angependa kufanya biashara au kufanya shughuli pamoja kwa kushirikiana na hawa GNM angependa kujua ni muda gani ambao angeweza kuutumia tangu anapopakia mzigo kule China hadi anapokuja kupokea mzigo wake Afrika Mashariki.
Inachukua almost 21 days. Kwa hiyo kutoka unapakiliwa mzigo unaondoka kule ni siku 21. Baada ya siku 21 mzigo umefika bandari ya Dar es Salaam. Siku za kukilia huwa zinakuwa ni siku 10. Zile ndio nakilia mzigo ndio anaweza kupata. Kwa hiyo muda wa kupata mzigo ni maximum 10 days. Kwa hiyo ni almost one month mtu mzigo anakuwa ameshapata, kama kuna shida yoyote ni mwezi mmoja tu.
Lakini pia ni imani yangu kwamba ukitaka kufanya biashara na hawa utataka kujua kwamba wewe kama mteja au mdau au mshirika wa GNM unapotaka kuleta mzigo wako hapa Tanzania au nchi nyingine ya Afrika, utatakiwa kuweza kufanya mambo gani?
Mteja mwenyewe atakuwa ametoa information nzima kuhusiana na swala la mzigo wake.
Ndio akitoa taarifa.
Yes, akishatoa zile taarifa ambazo ni za muhimu na zinazohusiana na mzigo wake.
Naam.
Na maana kule China direct wanapotuma zile document, mimi nitakapozipata nitazifanyia kazi kwenye system direct. Kwa hiyo nikishaziingiza kwenye system, na maana kwa sababu ametoa nani habari ambazo ni sahihi, nitakapoingiza sitakuwa na shida yoyote.
Kwa hiyo Kwa hiyo anachoshauriwa mteja wetu ni kwamba alete taarifa sahihi, ahakikishe kwamba anajiweka taarifa sahihi ili GNM Import and Export Cargo iweze kumletea mzigo kwa wakati na kwa bila kukosea sehemu ya kupeleka.
Ndio. Iweze ndio.
Ukitaka kufanya biashara kwa mtu ambaye hujawahi kufanya biashara ya kuleta mizigo kutoka China kuja hapa, unaweza ukafanya mambo yapi? Ni mambo gani ambayo GNM wanaweza kukuondolea hofu, kukusaidia, kukurahisishia ili usiwe mgeni katika eneo hilo?
Anakuja hapa ofisini, hata bila kuja, kuna contract, kuna business card tunazo. Tunapokuwa na business card, mtu yeyote anapofika China, anaenda China kununua mzigo, pale airport tuna gari ambayo inafanya kazi ya kuchukua wateja, kuwapeleka GNM au kuwapeleka hotelini. Akishawapeleka kule watanunua mizigo, wakishanunua mizigo wanaleta pale, wakishaleta pale sisi tunafanya process zote za maandalizi ya kuweza kusafirisha toka China kupeleka Uganda au kuleta Tanzania.
Lakini pia kwa wale ambao wangependa kwenda China kufanya biashara hiyo, lakini hawana uwenyeji, hawajui hoteli gani watafikia yenye unafuu, watafanyeje?
Changamoto tulizokuwa tunakutana ni kama hizo. For example, mtu anakwambia tafadhali, mimi nahitaji kwenda China, lakini China kule mimi sikujui, utanisaidiaje? Kwa sababu kumekuwa na changamoto nyingine ya lugha. Sasa sisi baada ya kuona hivyo, GNM kama GNM ikabidi ijipange kwamba hii GNM inatakiwa itanuke zaidi, iwe na itanuke nje ya hii mizigo ya kusafirisha kwenye nini, kwenye meli. Kwa hiyo kuna watu ambao kuna kampuni hiyo ya GNM, lakini hicho kitengo kipo kinajitegemea. Kitu chochote unachokihitaji huko hapa lazima utawasiliana na sisi. Ukishawasiliana na sisi kwenye hicho kitengo wataenda kutafuta mzigo, kununua sehemu hiyo mzigo. Ukishanunua hela anakwambia ulete hapa GNM. Ukishaleta, baada ya kuleta watasafirisha ule mzigo, utafika wewe utachukulia hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna kitengo special ambacho kinafanya hii kazi ya watu ambao hawana uwezo wa kwenda China au hawajaamua kwenda China au licha ya kwenda China hawapo familia na mazingira ya China. Kwa hiyo wao kuna kwao kuna ugumu. Kwa hiyo kuna kitengo cha watu na tuna ofisi ambayo inafanya kazi hiyo kwa ajili ya kuwanunulia watu vitu ambavyo vinakuwa vinahitajika na hawana uwezo, hawajaamua kwenda au hawana uwezo wa kununua huo mzigo. Nashukuru.
Pamoja na mambo mengi, nilitaka kujua kwamba ni kwa namna gani wao wanapata mrejesho kutoka kwa wateja wao au kwa wadau wao. Hivi ndivyo ambavyo wao wameeleza.
Shana tu changamoto, watoe kero zao wanazoziona ili tunawasikiliza ili tujue kwamba huduma zetu zipoje, maana tukikaa tu ofisini hatuelewi wanaisomaje kampuni, watuambie kero zao ili ziweze kufanyiwa kazi ili tuboreshe zaidi.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine mnawasikiliza, mnataka. Kuna wakati mwingine huwa inatokea tu mnaitisha mkutano na kuongea na wadau wenu au washirika wenu katika biashara. Hii inamaanisha nini katika?
Lengo kubwa la kukutana nao yani ni kuwaridhisha, yani kukidhi yale matakwa yao wanayoyahitaji, maana wao pia wana vitu ambavyo wanavihitaji kutoka kwetu tuwafanyie. Kwa hiyo ndio maana tunakutana ili tuwasikilize vile wanavyohitaji tuvifanye, yale matakwa yao tuyatimize, tuyafanyie kazi ili wazifurahie huduma zetu.
Kwa hiyo ninyi mnafanya kwa vitendo ile kauli ya kwamba mteja ni mfalme. Unapofanya biashara ya usafirishaji ni lazima uwe unafanya biashara ya mawasiliano ya kimtandao. Hiki ni kitengo ambacho kinashughulika na biashara ya mawasiliano na mtandao. Nimewakuta wahusika, watatueleza jinsi wanavyofanya shughuli zao.
Tunapokea document kutoka China na tunazifanyia declaration kwa ajili ya kuandaa ushuru unaotakiwa kulipwa.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine ninyi ndio mnaojua kwamba katika ofisi ninyi ndio mnaojua kwamba mzigo umeshapakiwa China, halafu labda utafika lini hapa Tanzania, Ndio kitengo ambacho kinatoa taarifa hizo.
Ndio. Yes.
Ili mteja mzigo wake uweze kufika hapa Tanzania, anatakiwa kufanya mambo gani au mteja ana wajibu gani?
Anatakiwa atoe taarifa ambazo ni sahihi zinazohusiana na swala zima la mzigo. Kwa mfano, jina la mteja, anatakiwa tujue hilo, namba za simu za mteja, kiasi cha mzigo uliotumwa na mteja na mali iliyopo katika mzigo.
Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanashangaa. Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanaulizana.